Wenye ambao wanatuuzia katika hire purchase wanachukua interest ambao iko zaidi ya vile inavyostahili.
Ambao kwa cash unaweza nunua 140 ama 150, lakini unapoichukua kwa mkopo utalipa 350,000.
Vijana wametakiwa wajitokeze katika hafla za ukusanyaji wa maoni zinazoendelea kuhusu miswada sita ya kifedha. Akiongea baada ya kutamatika kwa kikao cha Mombasa, mwenyekiti wa kamati hiyo ya fedha na maendeleo ya taifa Kimani Kuria amewataka vijana kuhusika kikamilifu katika harakati za kutoa maoni.
Naomba vijana, tunayo katiba na tunayo sheria ambazo zimetungwa katika nchi yetu. Public participation iko katika katiba yetu, na public participation sio kuenda kufanya maandamano. Ni wakati sheria hizi zinakuja, njoo utoe maoni yako.
Kimani amewahakikishia Wakenya kuwa maoni yao yatazingatiwa katika kupunguza ushuru ambao unaonekana kuwalemea kwa sasa.
Masuala ambayo Wakenya wameweza kuyasema yanafaa kurekebishwa, tutahakikisha ya kwamba tumepiga huu mswada msasi kabisa kuhakikisha mambo ambayo yanakasirisha Wakenya, ambayo hayatakuwa na tatizo, ambayo yataongezea cost of doing business, tunaweza kuyatoa katika ripoti yetu.
Upande wao, wakazi wa Mombasa wametoa mapendekezo yao ambayo wanasema yamechangia katika gharama ya maisha, likiwemo suala la kuongeza ada za mbuga za wanyama.
Tourism ina benefit sisi watu wa pwani hapa sana. Tourism, naona mnataka kuweka 16% on local assembled cars. Twaomba tafadhali, badala ya kuweka hizo 16% isiweko 16%, manake zile gari zenda parking, zenda kwa mapark za saidia local tourists na foreign tourists.
Wakazi hapa pia wametaja umuhimu wa sheria zitakazowasaidia wawekezaji, hasa wale wako na nia ya kujenga viwanda waweze kulegezewa sheria, kwani watasaidia katika kubuni ajira.
Muondoe ile vikwazo imewekwa kuwekeza kuwe ni ngumu. Mtu wa kuwekeza mali awekwe hapa.
Gharama za pembejeo haswa mbegu zimehofiwa zitavuruga suala la kilimo. Hata hivyo, kina mama wametaka kuhakikishiwa kuwa visodo na nepi haziongezwi ushuru.
Na hizo sanitary towels pia kwa tunaomba zishukishwe, zisiongezwe.
Frederick Kai, K24, Mombasa.